Ya Filipi.
And last time we said that it was a time of ministry for Jesus.
Ilikuwa wakati wa huduma kwa ajili ya Yesu.
And he had reached a number of people.
Na akawa amewafikia wengi.
And among the many people he met
Na kwa wengi wale aliokutana nao
were religious fanatics.
Walikuwa watu ambao walikuwa wamezoeana na dini vilivyo.
People who had no interest with Jesus.
Watu ambao hawakuwa na haja na Yesu.
They didn't want to believe in him.
Hawakutaka kumwamini Yesu.
And one of the questions they had
Na baadhi ya maswali waliokuwa nayo
is, where is this kingdom? This kingdom which is coming, where is it?
wanauliza kwamba ufalme ambao unakuja uko wapi?
And Jesus had told them that the kingdom of God, when you see me, you have seen the kingdom of God has come.
Na Yesu akawa amewaambia kwamba unaponiona mimi umeona ufalme wa mbinguni.
But the Pharisees were waiting for the coming of the Messiah to come and deliver Israel.
Mafarisayo walikuwa wanangojea kukuja kwa Mesaya.
The Pharisees and the Sadducees.
Mafarisayo na Masadukayo.
So as we said last Sunday, indeed there was a lot of rumor mongering, a lot of gossip
Namna tulivyosema Jumapili iliyopita, hakika kulikuwa na mshene ambao ulikuwa unaendelea katika eneo hilo.
that was going on around the place. And Jesus was preaching.
Na Yesu alikuwa anahubiri.
And when he was preaching, there were the other religious characters that were also perpetuating their own ministry.
Na akawa anahubiri, Kulikuwa na wale wanadini wengine ambao pia walikuwa wanashabikia huduma yao.
The Sadducees The Sadducees, the Judaism,
Wale wa Masadukayo
and so forth.
na wengine pia.
And I think I said that Jesus came to a point
Yesu alifika mahali
when he was also charged in the spirit,
ambapo pia alitiwa changamoto kwenye roho,
because he had seen the ignorance that was going on.
Maana aliona ile kutoelewa ambako kulikuwa kunaendelea,
And many things, people get charged.
Na watu hutiwa nguvu.
And so he came to a point when he asked, when he had realized that the religious groups and the people around did not understand.
Akafika mahali ambapo Wakati alijua kwamba watu karibu kwenye hiyo kijiji hawakuwa wanaelewa,
And he turned to the disciples
akawageukia wanafunzi na akawauliza,
and asked them, "Who do people say I am in this village?"
watu husema mimi ni nani?
In this village of Caesarea Philippi.
Katika hii kijiji cha Kaisaria ya Filipi, watu husema mimi ni nani?
Who do people say I am? And of course, Peter, the disciples brought the best answer.
Wanafunzi wakaleta jawabu ambalo lilikuwa nzuri.
And Simon in verse 16, chapter 16, verse 16.
Simoni katika mlango wa Mathayo 16 mstari wa 13.
16, 16.
Mstari wa 16.
And Simon Peter answered and said, "Thou art Christ, the Son of the living God."
Simoni Petero akajibu akasema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Very nice answer.
Jawabu lililo jema zaidi.
And Jesus told him, "Thou Simon Bar-Jonah,
Yesu akamwambia, wewe Simoni mwana wa Yona,
blood, flesh and blood did not give this answer to you.
damu na nyama havijakufunulia haya,
But it came from our Father who lives in heaven."
lakini imetoka kwa Baba aishiye mbinguni.
It was an answer that was blessed.
Lilikuwa jawabu lililobarikiwa.
It was a revelation from God.
Ilikuwa ufunuo kutoka kwa Mungu.
And so they build up from there.
Basi wakaendelea kutoka hapo.
And Jesus said in verse 18,
Yesu akasema mstari wa 18,
"And I say also unto thee,
nami nakuambia wewe,
that thou art Peter, and upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it."
Nami nakuambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Upon this rock I will build my church.
Ni kwamba juu ya mwamba huu.
And I think I missed a verse which I should have read in Peter,
Kuna kifungu ningesoma katika Petero
where Peter identified the rock.
ambapo Petero alitambua lile jiwe, Ule mwamba.
In I think it's somewhere in First Peter. I read it, but surprisingly I didn't pick it.
Soma.
But don't. Peter said Jesus is the rock on whom our lives are laid upon.
Yesu. Petero akasema kwamba Yesu ndiye mwamba.
So the Bible identifies and gives us the clear answer.
Biblia inatambua na kutupatia jawabu lililo sahihi.
Because when you go to extra biblical history and information,
Ukienda katika historia ya Biblia,
you find a lot of contradictions among scholars.
unapata mambo ambayo yanakinzana kati ya wasomi.
The Catholic Church believes that Peter was the rock that Jesus was mentioning here.
Kanisa la Katoliki linaamini ya kwamba Petero ndiye jiwe lile ambalo lilijengwa kanisa.
But other scholars, of whom I also agree,
Na wasomi wengine pia ambao pia nakubaliana nao,
identify this rock to be Jesus Christ, the Son of the living God.
wakatambua huu mwamba kuwa Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu aishi.
And in fact, it is referred to elsewhere
Inatuonyesha mahali pengine kwamba
that what Jesus was referring to
kile ambacho Yesu alikuwa anaonyesha
was the answer that Simon gave in verse 16.
ni jawabu ambalo Simoni alipeana katika mstari wa 16,
Where Simon identified and said, "Thou art Christ, the Son,
mahali Simoni anasema kwamba wewe ndiwe Kristo,
the Son of the living God."
mwana wa Mungu aliye hai.
And that is the rock on which Jesus said, "I am going to build the church upon this rock."
Na huo ndio mwamba mwamba ambao Yesu alisema kwamba ninaenda kujenga kanisa langu kwenye mwamba huu.
And he came to verse 18 and said
Akaenda mstari wa 18 akasema
that the gates of hell
malango ya kuzimu
cannot prevail upon it, upon the church, because it is built on the rock
haitalishinda kanisa hili, juu ya kanisa, maana limejengwa kwenye mwamba
whom God has ordained for this purpose.
ambao Mungu alikuwa ameweka wakfu kwa ajili ya kusudi hilo.
And therefore Jesus mentioned and he said
Basi Yesu akataja na kusema
that upon this rock I will build my church,
juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na
and the gates of hell shall not prevail against it.
wala milango ya kuzimu haitalishinda, haitalishinda.
It cannot. There is no power that will prevail upon and defeat the power of God
Hakuna nguvu zitakazoweza kushinda ambazo zinaweza kushinda nguvu za Mungu
that is in Jesus Christ the Lord.
ambazo ziko ndani ya Kristo Yesu.
And therefore we came down from there.
Basi tukakuja mahali pale,
And we said we must close gates.
tukasema kwamba sharti tufunge malango.
I'm amazed at the speed at which time is going. Eh? We came to the gates.
Tukaje kwa malango, nikawaambia kwamba kama muumini
And I told you that as a believer, there are gates that you must close.
kuna milango ambayo unastahili kufunga
And close it for your life, so that the forces of darkness cannot come to your life.
na kufunga kwa ajili ya maisha yako, ili kwamba nguvu za kuzimu zisiweze kuingia katika maisha yako.
And you remember we said the first gate is your mind.
Kumbuka tulisema kwamba mlango wa kwanza ni mawazo yako ama akili zako.
Must close your mind. And we read 2 Corinthians chapter 10, verse 3 to 5.
Tukasoma Korintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 hadi 5.
And we said we must pull down every imagination.
Tukasema kwamba sharti tuvute chini kila mawazo, kila mawazo ambayo inajaribu kujiinua kinyume na mapenzi ya Mungu.
Every imagination that tries to raise itself up against the will of God. And we came to number 2.
Tukakuja mlango wa pili,
We said the gate number 2 that must be closed
tukasema mlango wa pili ambao unastahili kufungwa
is the gate of your heart.
ni mlango wa moyo wako, mlango wa moyo wako.
The gate of your heart. Don't allow anything to come to your life.
Usiruhusu kitu chochote kiingie katika maisha yako.
And Proverbs, we read Proverbs chapter 4, verse 23,
Tukasoma Mithali 4:23
which says, keep your heart.
ambayo inasema kwamba linda sana moyo wako,
Keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life.
linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana katika huo ndipo kutokako chemchemi za uzima.
There are so many issues that come out of our heart.
Kuna vitu vingi ambavyo vinatokana na moyo wetu.
I'm told even when you have to make a decision to go to business,
Ninajua kwamba hata wakati mtaka kufanya uamuzi wa kuingia katika biashara,
you have to conceive it in your heart.
sharti
You build it from your heart.
uijenge kutoka katika moyo wako.
It has to start from there before it goes to your mind for execution.
Inaanzia kwenye moyo wako kabla ingie katika mawazo yako.
So your heart is a very important point.
Na moyo wako ni kitu muhimu sana.
Keep the door of your heart closed from the
Linastahili kufungwa Ni kinywa chako.
Is your mouth. Is my mouth.
Mdomo wangu.
It is our mouth.
Midomo yetu.
And this one we've read, the children have read for us.
Hapa watoto wamesoma, wametusomea.
And we read from James chapter 3.
Tukasoma katika Yakobo 3.
James chapter 3, verse 8 to 11.
Yakobo 3. Yakobo 3:8 hadi 11.
And the Bible says, the tongue can no man tame.
Biblia inasema kwamba Ulimi hakuna awezaye kuulinda.
It is an unruly evil. Okay, let's go to James chapter 3
Yakobo 3.
And read from there. Soma tu ndugu.
Anzia penyewe.
Verse 8, chapter 3, verse 8.
Mstari wa 8, Biblia inasema kwamba bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa kuwa twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo.
The tongue is an unruly evil.
Ulimi Ni
Evil. It's an evil source.
Ni kiumbe kiovu.
We use it to bless.
Tunatumia kubariki.
We use it to praise God.
Tunatumia kusifu Mungu.
And in the next minute we are using it to curse a brother or to curse a sister or to curse anybody.
Baadaye tunatumia huo ulimi kumlaani ndugu ama dada ama kulaani yeyote.
And it is a gate that must be closed.
Ni mlango ambao unastahili kufungwa.
Even when we talked and said the Pharisees, whatever they were doing,
Hata tulipoongea tukasema kwamba Mafarisayo yale waliokuwa wakitenda,
the evil that was coming from them, the gossip that came around
maovu yaliyokuwa yakiwatoka, yale masengenyo yaliyokuwa yakitoka yalikuwa maovu.
was terrible. The mouth carries our emotional feelings.
Midomo hubeba ya zile hisia zetu za
And it has a massive way of exaggerating issues.
Na iko na namna ya kupanua maneno ama kuongeza maneno.
And so when people talk, they pass venom.
Kisha watu wanapoongea, Wanapitisha sumu.
They can cause a lot of destruction.
Wanaweza sababisha uovu sana.
There is a lot of manipulation of our tongue.
Kuna ile hali ya kuchanganya changanya katika ndimi zetu.
Our language is even altered. There are people who can arise here and come to your house
Kuna watu wakiinuka hapa waje nyumbani kwako Na waje kuongea,
and come to talk. They will talk until you can't imagine. You cannot believe that the person they are describing and the things they are saying about you
wataongea hadi huwezi amini ya kwamba mtu anayemnena kuhusu ambaye wanaongea kuhusu huyu mtu
is still the same person that you know.
Ni yule mtu unayemjua.
The tongue can be very destructive.
Ulimi unaweza kuwa mharibifu sana.
And it is very important to close.
Na ni muhimu kufunga mlango huu.
It is very destructive in terms of the things you talk.
Ni mharibifu katika hali ya mambo unayoongea.
But it can also destroy you by the things you take.
Inaweza pia kukuharibu kwa mambo ambayo unayachukua.
The things you take to your body can be poison.
Mambo ambayo unachukua kwa mwili wako inaweza kuwa sumu.
Even the food that we eat sometimes goes to poison our body.
Hata vyakula tunavyovikula vinaenda pia
And it Goes through the mouth.
kuathiri miili yetu. Vinapitia kwenye midomo yetu.
The mouth must be closed.
Midomo yetu sharti ifungwe.
It is a very important point in our life
Ni sehemu muhimu sana katika maisha yetu
that we must close.
Ambapo tunastahili kufunga.
And James gives us a very good description there.
Yakobo anatupa ufafanuzi mzuri mahali pale.
Whosoever controls his tongue keeps his life.
Yeyote Anayeuongoza ulimi wake, yeye huweka maisha yake.
Proverbs 13 verse 3. That is what the Bible says in
Mithali 13 mstari wa 3.
Proverbs 13 verse 3.
Mithali 13 mstari wa 3.
I think we will not be able to read.
Tutasoma pale.
But you can write and read.
Unaweza andika usome.
Or Proverbs 21 verse 23.
Na Mithali 21
The one we will read because we are there is James 1 verse 26.
tutakachokisoma maana tuko pale ni Yakobo 1:26.
Wacha let's read that one because we are just there.
Tuko pale.
The Bible says, "If any man among you seems to be religious and bridleth not his tongue, but deceives his own heart, this man's religion is in vain.
Biblia inasema kwamba Mtu akidhania kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
How many people do we have that are religious? We have very many people that are religious.
Tuko na watu wengi ambao ni wanadini.
Walk everywhere and
Tembea kila mahali,
even remove a tract or even a piece of paper and say, believe in Jesus.
chukua karatasi ya sema andika, iamini Yesu.
And everybody will tell you his or her own religion.
Kila mtu atakwambia dini yake.
Others will tell you, I'm a Seventh-day Adventist.
Wengine watakwambia mimi ni Msabato, mwingine atakwambia mimi ni Mkatoliki, mwingine atakwambia kila yeyote yule.
They will tell you they are Catholic. They will tell you all this. Everyone is religious.
Kila mtu ana dini yake, lakini wape wakati.
But give them time. Stand aside even there and see how they behave.
Kando na uone namna vile wanavyofanya mambo yao, utashangaa.
And you will be amazed. The things they will talk will be venom from their tongue.
Mambo watakayoongea ni sumu kutoka katika ndimi zao.
And so our religion, our religiosity, without controlling and managing our tongue,
Basi dini yetu, bila kuzuia ndimi zetu,
our religion is in vain.
dini zetu ni bure.
Let us tame the tongue.
Wacha tuulinde ndimi zetu,
Let us close the door of our mouth.
tufunge milango ya vinywa vyetu.
The Bible says that in many words the I cause sin does not miss out.
Bila sema kwamba katikati ya mambo mengi, maneno mengi ambayo utaongea, dhambi haikosi.
In many words, don't learn to talk.
Usijifunze kuongea sana.
Don't learn to volunteer information.
Usijifunze kutoa ujumbe kila wakati.
Some of the information you are volunteering
Kila ujumbe ambazo unatoa hazitakuwa za msaada sana kwa.
will not be of any help even to the person you are saying. We have auditors at our place.
Kuna auditors kwa katika sehemu zetu za kazi kule, wanaangalia namna vile tunafanya kazi.
Auditors, yes. They are checking how we work, whether we have labs, whether we have things.
Kama tuko na vitu fulani fulani,
And the information that we have been given by the administration
na ujumbe ambao tunapatiwa
is very simple.
ni rahisi sana.
If we have been told, if you are called,
Tumeambiwa kwamba iwapo utaitwa,
don't open your mouth until you are asked the question.
usifungue mdomo wako hadi umeuliza swali. Umeuliza swali.
Answer only the question you have been asked.
Jibu tu swali ambalo umeulizwa.
And we have been told, don't volunteer information.
Na tumeambiwa kwamba usijitolee katika kupeana ujumbe.
Roboka, roboka. Hiyo ni kuroboka, roboka. Close your mouth.
Funga kinywa chako.
If a question is asked, you answer it.
Iwapo swali litaulizwa, jibu.
If you don't have an answer, say you don't have the answer.
Iwapo hauna jibu, sema hauna jibu.
Don't talk what you are not sure of.
Usiongee lile ambalo hauna uhakika.
The tongue can destroy a whole institution.
Ulimi unaweza haribu idara karakana yote.
It can cause the whole institution to be closed. It can cause the whole institution to be closed.
Inaweza sababisha karakana yote kufunga ama kuchomeka.
It can bring bigger problems. The tongue is fire.
Ulimi ni moto.
It can start a fire that might never be controlled.
Inaweza anzisha moto ambayo haiwezi zuiliwa.
And we have people who love talking.
Na kuna watu ambao wanapenda kuongea.
I will request you with all sincerity that you manage your talk.
Nitawasihi ya kwamba jaribu sana kuchunga maneno yako.
Be sure of what you are talking.
Kuwa na uhakika wa yale unayoongea.
Talk the gospel. Talk the gospel.
Ongea kuhusu Injili.
Tell somebody about Jesus.
Ambia mtu kuhusu Yesu.
Tell somebody, ask somebody how that person is.
Umuulize jinsi alivyo.
Talk something that is useful.
Ongea mambo ambayo ni ya muhimu.
Because the tongue is a very dangerous gate that must be managed.
Maana ulimi ni mlango ambao ni hatari sana.
You must close your tongue on from what you say
Sharti ufunge kinywa chako
and even what you eat.
na hata yale ambayo unanena na kukula.
And if everybody manages,
Na iwapo yeyote atauchunga,
he who talks and he who receives, then we will be able to manage our lives fairly well.
anayeongea na yule anayepokea, basi tutachunga maisha yetu vizuri.
Number 4. Let's go to number 4.
Jambo la nne,
We have almost caught up with time.
tumefukuzwa na wakati.
Number 4, the gate of relationships.
Jambo la nne, Lango la uhusiano.
The gate of relationships is very important.
Lango la uhusiano ni muhimu sana.
And it must be closed
Na inastahili kufungwa
to unnecessary relatives.
kwa wale ambao ni watu wa ukoo ambao ni hawahitajiki.
Not really to intruders,
Kwa wale ambao hawahitajiki.
to some non-useful relatives. Oh, I think I might not be using the word.
Wale ambao hawana umuhimu.
Not relatives really as such, but some unnecessary intruders.
Lakini wale ambao hawahitajiki.
When you got saved,
Ulipookoka,
Jesus spoke very well and he said,
Yesu akanena vyema na akasema,
you leave friends,
utaachana na marafiki,
you leave girls, you leave boys, you leave mothers, you leave fathers.
utaachana na wasichana, utaachana na wavulana, utaachana na mama, utaachana na baba.
And in the kingdom where you go,
Na katika ufalme unakoenda
you will gain friends.
utapatana na marafiki, utapatana na wasichana, utapatana na wavulana, utapatana na baba, utapatana na mama.
You will get girls. You will get boys. You will get fathers. You will get mothers. And on top of it, you will get eternal life.
Na juu yake utapata uzima wa milele
And what is the other one? A persecution.
na hata maudhia pia.
There are two extra gains that you gain when you get saved.
Kuna vitu mbili zaidi unazopata unapookoka.
You gain eternal life and you gain persecution.
Unapata uzima wa milele, unapata pia majaribu ama maudhia.
Persecution is part, that tells you, persecution is really part and parcel of a believer.
Maudhia ni sehemu ya muumini.
This is the iron that sharpens you.
Hii ni ile chuma ambayo inakunoa.
This is the trial that tests you, the fire,
Hili ni jaribio ambalo linajaribu, ambalo linakujaribu moto wako.
which will bring the best out of you.
Italete matokeo mazuri kutoka kwako.
I'm telling you, those believers who don't believe in it
Na wale waumini ambao hawaamini
will remain babes forever.
watabaki watoto milele.
So the gate of relationship
Basi lango la uhusiano linastahili kuchungwa.
must be managed. You must regard the relationships that you have with people.
Sharti uangalie uhusiano ulio nao na watu.
You have many relationships that you have.
Uko na uhusiano mwingi.
You have the relationship with your children.
Uko na uhusiano na watoto wako.
You have the relationship with your wife.
Uko na uhusiano na mke wako.
You have relationship with your husband.
Uko na uhusiano na mume wako.
You have relationship with your mother-in-law.
Uko na uhusiano na mama mkwe wako.
You have relationship with this fellowship.
Uko na uhusiano na katika hii ushirika.
You have relationship in Philadelphia.
Uko na uhusiano na watu wa Philadelphia.
You have relationship in Berea.
Uko na uhusiano kule Berea.
You have relationships in Shalom.
Uko na uhusiano kule Shalom.
You have relationship in Bethel.
Uko na uhusiano kule Bethel.
Guard those relationships.
Chunga huo uhusiano.
They are very important.
Ni ya maana sana.
They add value to your life.
Zinaongeza dhamana katika maisha yako.
And I wanted us to read 1 Corinthians chapter 1 verse 10.
Nilitaka tusome Wakorintho wa kwanza.
Now, and we would have read a number of other verses.
Tungesoma vifungu vingine pia.
But let's read 1 Corinthians chapter 1 verse 10.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza 1.
It says, "Now I beseech you, brethren, by the name of our Lord Jesus Christ, that you all speak the same thing. Speak the same thing. And that there be no divisions among you, but that you be perfectly joined together in the same mind and in the same judgment."
Ya kwamba mstari wa 10 wa Korintho wa kwanza chapter 1 inasema kwamba basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio na nyumba, wa nyumbani mwa Kleo.
Yeah, I think you are finished, brother. I beseech you, brothers.
Ninawasihi ndugu zangu, ninawasihi wapendwa,
I beseech you, brethren, that you remain as one thing.
ya kwamba mubaki wamoja,
That among you there shouldn't be differences.
ya kwamba pasiweko na faraka kwenu,
Among you there should be fellowship.
Kati yenu kuwe na ushirika, kuwe na kuhimizana,
There should be encouragement. There should be good things.
kuwe na mambo mazuri.
You should learn to share.
Tujifunze kushirikiana, jifunze kuhimiza mmoja kwa mwingine.
Learn to encourage one another. Psalms 133, and this one you know.
Zaburi 130, Zaburi 133, 133 mstari wa
133 verse 1. Behold, how good and how pleasant it is for brethren to dwell together in unity.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja.
Yes, how pleasant it is for brethren to dwell together in unity, in fellowship, a point of encouraging one another.
Namna gani ilivyo vyema wapendwa kukaa pamoja katika umoja, katika umoja, kukaa katika ushirika, mahali pa kuhimizana mmoja kwa mwingine.
Let me tell you, my brethren, that it is very important that you know scripture.
Acha niwaambie wapendwa wangu, ni la maana sana ya kwamba ujue maandiko.
The Bible says that when you meet the brethren, you sing a psalm for them.
Inasema kwamba unapokutana na wapendwa unaimba zaburi kwao,
You sing a psalm for them.
unawaimbia zaburi, unawahimiza na unawaacha wamebarikiwa,
You encourage them. And you leave them blessed. You leave them encouraged.
unawaacha wamehimizika,
You become a prophet.
unakuwa nabii kwao.
A prophet of our time has three things to do.
Nabii wa nyakati zetu ana mambo matatu ya kufanya.
A prophet of our time
Nabii wa nyakati zetu
speaks edification.
anaongea kuinuliwa.
Akifika, when he arrives,
Anapofika
the environment changes.
hali inabadilika,
Because this is a brother of encouragement.
maana huyu ni ndugu ambaye anahimiza, anainua, analeta kuinua.
Edification. He brings edification. And he comes and says, "Brother, let's keep going.
Anasema ndugu, wacha tuendelee, wacha tuendelee, usikate tamaa, wacha tuendelee.
Let's keep going. Don't give up. Let's go." Hallelujah.
Amen.
And out of your fellowship comes victory.
Na katika huo ushirika kunakuwa na ushindi.
You don't go discouraged.
Hautoki kama umeshushika.
I remember one time this brother came to me, this one here. Let me talk about it because he's here.
Wacha niongee kuhusu huyu ndugu.
He came to me, he told me, "Brother, Bishop."
Kaja kwangu akaniambia,
I think I was not even bishop then. I says, "Pastor, vitu vyangu imefungwa.
akasema, "Pastor,
Sijui nitoe ama si wacha nitoe.
Toropoka.
Vitu vyangu, bidhaa zangu zimefungwa.
Yes, hivyo Zilikuwa zimefungiwa.
Zimefungwa. Now I am not in access to my instruments.
Na sasa siwezi fikia hivyo vyombo na ilikuwa wakati wa corona.
I can't record. I can't record any song.
Siwezi fanya recording yoyote. Hey, wapendwa, wakati wa corona.
And among those things which have been locked,
Na baadhi ya vile ambavyo vimefungiwa,
those which have been locked there, there was a song I taped for somebody and he was ready to pay me 21,000.
vile ambavyo vimefungiwa pale, Ni kuna nyimbo ambazo nilikuwa nimerekodi na kukawa na mtu ambaye alikuwa anatakana alipe
Hiyo pesa ni ready money, imeiva.
Hizo ni pesa zimeiva.
But nimefungiwa. Siwezi access. Siwezi access because I have not paid 20,000.
Nilikuwa sijalipa rent ya miezi miwili, 20,000.
I told him, "Brother, what are you talking about? You have 21,000 there, locked up, and the door has been locked by 20,000." He said, "Yes." I told him, "So what do you want?" He said, "Pastor, nisaidie." I told him, "Okay, I have no money ya kukusaidia. I have no money.
Sina pesa, lakini
I am credit worthy from the bank. If you tell me if I give you credit, you will pay and you get 21,000 and you pay that credit, then our problem is sorted."
Yeah, ikawa hivyo.
And he said, "That is true, we'll do that." I told him, "Okay."
Yes.
I picked my phone.
Akachukua simu.
I have what we call online credit worthiness. I did it.
Kaingia.
20,000 came to my phone. I told him, "Do we transfer to your phone or we pay?" No, he said, "Transfer to my phone so that I pay and ionekane ni ya ni mimi." So I gave him, I transferred to his phone. He paid. And he went to pick his instruments.
Mambo vikatoka.
Look at how it A working relationship
Uhusiano ambao uko hai ni ya dhamana sana,
is great, it is valuable. And on top of being valuable, it is encouraging.
na juu ya kukuwa na udhamana inahimiza,
It is encouraging.
inahimiza, ni ya baraka.
It is a blessing. And Paul here spoke, no, and the psalmist wrote and he said, how pleasant it is.
Akasema kwamba ni namna gani ilivyo vyema,
How pleasant it is for brethren
ni jinsi gani ilivyo ya kupendeza wapendwa kukaa pamoja katika umoja.
to dwell together in unity. It is like the oil of Aaron that pours down from the head of Aaron,
Ni kama mafuta ya Aroni ambayo inamwagika kwenye kichwa cha Aroni
and it flows down his garment.
na inamwagika ikiteremka kwenye mavazi yake,
And the flow brings healing.
na ile kuteremka inaleta uponyaji, inaleta uponyaji.
It brings healing. So in any fellowship, maintain relationship.
Katika kwenye ushirika wowote jenga uhusiano.
In your fellowship, maintain and make sure there is unity.
Katika uhusiano, katika ushirika wenu hakikisha kuna umoja.
God does not like disunity.
Mungu hapendi faraka,
He doesn't like people who live in disunity.
hapendi watu wanapokaa katika hali ya kusambaratika.
But when you read the story of Ananias and Sapphira,
Ukisoma hadithi ya Anania na Safira,
what they had done was not more of the money they had taken.
kile walichokuwa wametenda haikukuwa zaidi ya pesa ambazo walikuwa wamechukua,
It was the disunity they were bringing to the fellowship of the apostles and the disciples.
ilikuwa utengano ambao walikuwa wanaleta katika ushirika wa mitume.
And I'm telling you, brethren, guard the gate.
Na nawaambia wapendwa, chunga yale malango, funga ile milango ya uhusiano,
Lock the gate of your relationships. The relationship between you and your family.
uhusiano wako na jamii yako,
The relationship between you and your fellowship.
uhusiano wako na ushirika wako,
The relationship that exists in your place of work.
uhusiano wako ambao unafanyika kwenye kati yako na watu wako wa kufanya kazi.
Any attack of evil. Guard it from any attack of evil.
Ichunge kutokana na yale uvamizi wowote wa uovu.
And when it remains,
Itakapodumu,
there will be a blessing for you.
kutakuwa na baraka kwako,
There will be something good that will come out of it.
kutakuwa na jambo jema ambalo litatokea.
Let's read the last one in 2 Corinthians 2 verse 11.
Tusome mwisho katika Wakorintho wa pili
I will read that one.
Wakorintho wa pili.
No, I think it is saying it was suitable for something else. But it says, but when we can, let's read there because we have gone there. Verse 11, let's start from verse 9. It says, "For to this end also did I write, that I might know the proof of you, whether you be obedient in all things. To whom you forgave anything, I forgive also. For if I forgave anything, to whom I forgave it for your sakes, forgive I it in the person of Christ, lest Satan should get an advantage of us. For we are not ignorant of his devices."
Kuanzia mstari wa 9 inasema kwamba hiyo ni Wakorintho wa pili mlango wa pili mstari wa 9 inasema kwamba maana naliandika kwa sababu hii pia ili nipate bayana kwenu kwamba mmekuwa wenye kutii katika mambo yote.
Tisa,
Lakini kama mkisamehe mtu neno lolote, nami nimemsamehe. Kwa maana mimi nami ikiwa nimemsamehe mtu neno lolote, nimemsamehe kwa ajili yenu mbele za Kristo, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kujizuia kuzijua, hatukosi kuzijua fikira zake.
Forgiveness is a must in any group of people where people exist.
Msamaha ni sharti kati ya watu wote,
Because when people stay together, things come.
maana watu wanapokaa pamoja mambo hutokea, mambo rahisi rahisi,
Very simple things come. Very simple things come and they want to bring issues.
Vitu rahisi rahisi. Vinatokea na vinataka kuleta hali kuharibu hali.
Small issues. Small issues will always come up.
Hali zitatokea.
You saw even when we were sitting there with my wife, she was fixing this for me na ikaanguka. Eh? Tungekuwa tumeshirikiana na yeye. But it is a non-issue. It is a non-issue.
Si jambo.
And it happens every day.
Na huwa inafanyika.
And Paul here is writing and saying, for you to maintain any relationship, there must be forgiveness where anybody wrongs.
Na Paulo hapa anaandika akasema, ili kwamba uhusiano wenu udumu, sharti kuwe na msamaha.
There has to be forgiveness.
Sharti kuwe na msamaha.
And when you forgive one another, you have victory coming your way.
Na wakati mnasameana, mko na ushindi unakuja.
Victory is coming.
Ushindi umewajia.
And you become a point of encouragement.
Na unakuwa mtu wa kuhimiza.
I think I talked about encouragement and I didn't finish.
Nafikiri niliongea kuhusu kuhimiza lakini sijamaliza.
I said you become, learn to forgive one another, learn to be a person of encouragement.
Jifunze kusameana. Jifunze kuwa mtu wa kuhimiza.
Encourage others.
Himiza wengine.
Talk well of others.
Nena mema kuhusu wengine.
I say be a prophet in your fellowship.
Kuwa nabii. Kuwa nabii katika ushirika wenu.
A New Testament prophet,
Mtu nabii wa Agano Jipya.
I say, is an encourager.
Yeye huhimiza, yeye huinua, yeye huwahimiza watu mahali walipo.
He does edification. He encourages people wherever they are. Akifika tumepona.
When he arrives we are healed.
Hallelujah. Because he doesn't see things the way others see.
Haoni mambo namna wengine wanavyoona.
He sees things from the positive.
Yeye huona mambo yaliyo sawa.
So he brings encouragement.
Basi anakuja na kuhimiza, anainua watu.
He brings edification. Number two is an exhorter.
Jambo la pili, yeye
An exhorter of brethren.
huwainua wapendwa.
Somebody who exhorts
Mtu anayeinua wapendwa
is somebody who comes when you are low.
ni mtu anayekuja wakati uko chini, anakuambia hapana ndugu, inuka, imarika, utashinda mambo haya.
He tells you, ah, brother, arise up. Be strong. Be strong. You will overcome this. We are already overcomers.
Sisi tumeshinda, sisi ni washindi tayari.
Your presence is already an encouragement.
Huyo amekuhimiza tayari.
It is a good thing to be an encourager of brethren, to exhort.
Ni kitu chema kuwa mtu wa kuhimiza wapendwa, kuwainua.
And then number three is a comforter.
Jambo la tatu, yeye hufariji.
Is a comforter. Be a comforter.
Yeye hufariji. Sisi tunafariji.
Comfort the brethren.
Fariji wapendwa.
We don't only comfort people because there is death.
Hatufariji tu watu sababu wamefiwa.
We comfort them all the time.
Tunawafariji kila wakati.
Over every issue, we become comforters.
Juu ya kila jambo tunakuwa watu wa kufariji.
So may the Lord God bless you.
Mungu awabariki sana.
Closing of gates will live there.
Kufunga milango tutaachia pale.
But the Bible says in Ephesians chapter 6, stand therefore, having your loins girt with truth and having the breastplate of righteousness.
Biblia inasema kwamba katika Efeso 6 kwamba simameni basi mkisha,
Stand. It says stand.
inasema kwamba simameni.
You must be a person who is standing.
Unastahili kuwa mtu ambaye amesimama.
You must be firm.
Sharti uwe imara.
You must be rooted.
Unastahili kuwa mtu ambaye umeweka shina.
As you keep your gates closed, there are persuasive spirits,
Unapofunga malango yako, kuna roho za kushawishi, roho zile nguvu za kushawishi zinaweza kuwa hata na nguvu fulani.
persuasive forces. Others even can be violent. You must stand. You must stand your ground.
Sharti usimame imara.
And the Bible here says stand.
Biblia hapa inasema kwamba simameni.
Spiritual warfare involves standing.
Vita vya kiroho vinahusiana na kusimama.
Even when you see the tone at which Jesus approached the apostles at this point,
Hata unapoona Yesu akiwakaribia wa mitume,
you realize that he was very firm.
unatambua kwamba alikuwa imara.
So stand firm in your faith.
Basi simameni imara katika imani yenu.
Stand firm in what you do.
Simameni imara kwa yale mnayotenda.
One of the things in spiritual warfare
Moja kati ya yale mambo katika vita vya kiroho,
is that you don't have to wait only always to close gates for things that are coming.
haustahili kungoja tu kufunga milango kwa mambo ambayo yanakuja.
Sometimes you must go.
Sharti saa zingine unastahili kutoka.
You must arise and go and face and start the warfare yourself.
Unastahili kuamka na kwenda na kuanza vita mwenyewe.
And that is what happens in ministry.
Na hiyo ndio inafanyika kwenye huduma.
The work of evangelism is going out. And when you read in Ephesians chapter 6,
Kazi ya mwinjilisti ni kutoka kwenda nje.
it says you must have your feet prepared
Unastahili kuwa na miguu yako imeandaliwa
and lit with the gospel of truth.
na ukiwa na injili ya haki.
Go out with the gospel.
Ukienda nje na injili.
Going out with the gospel is being offensive.
Kwenda nje na injili ni ile hali ya kuwa Wewe ni mchokozi.
You are yourself attacking. You are not there closing gates for those who are attacking you.
Haufungi milango tu kwa wale wanaokuja.
You have yourself gone out to be the one attacking.
Umejituma kwenda kuchokoza.
And you are attacking with the gospel.
Na unaenda kuchokoza na injili.
By preaching the word to the lost world.
Kwa kunena injili kwa ulimwengu ambao umepotea.
And saving many from sin.
Na kuokoa wengi kutoka kwa dhambi.
So that they may give their life to Jesus.
Ili kwamba watoe maisha yao kwa Yesu.
And come into the fold.
Na kuja kwenye zizi.
The church which Jesus is protecting.
Kanisa ambalo Yesu analikinga.
Stand firm.
Simama imara.
Close any gate.
Funga lango lolote lile.
Resist any forces.
Yes.
Resist any forces.
Pinga kila nguvu.
Resist the devil. The Bible says so.
Pinga shetani, Biblia inasema hivyo.
It doesn't say when the devil comes you run away.
Haisemi ya kwamba shetani anapokuja utoroke.
It says stand firm and resist the devil, and he will flee away from you.
Inasema kwamba simama imara na umpinge shetani na yeye atatoroka.
Thank you very much, and may the Lord God bless you.